Mara nyingine tena tuko hapa maeneo ya Marani, si ndio?
Yaani hapo
Alafu niko na rafiki yangu hapa ambaye ningependa tuelezee mawili matatu kuhusiana na maisha ya gerezani, manake amewahi hudhuria pale, amewahi tembea pale. Sijui ulishikwa ama ulienda kutembea gerezani?
huko nilikamatwa.
Ulikamatwa?
Sio kutembea, hapana.
Aha. Okay, tuambie majina kamili labda, na pia utuambie nyumbani ni wapi na ulikamatwa vipi na maisha kifupi pale gerezani yalikuwa vipi?
Mimi kwa majina yangu naitwa Justin Tembo. Kwetu ni sehemu ya Marani. Ukiwa Kisii Town iko barabara kubwa ya kwenda Kegogi. Nakuja ukifika mahali naitwa Mbanda, nakuja mpaka Marani. Marani sasa una branch hiyo barabara ya Nyakoe.
Nyakoe.
Alafu hapo karibu Simba Roach hapo, hapo ndio kwetu.
Mara nimesifika sana na visa kataa kataa, mauaji, wizi, ujambazi mingi mingi.
Vitu mingi mingi inafanyika hapa.
Haswa ungependa tuguzie tu kidogo kuhusiana na Marani. Hii Marani mbona kuna visa mingi?
Mara ya kwanza hao watu wa Marani kwanza nawaombea wakuwe watu waaminifu wenye wanamjua Mungu, wenye wanamjua Mungu.
Mhm. Mm.
Haya, shetani ameingia sana hapa Marani kwetu, kwa sababu ile vitu iko chuki, iko wivu hapo kwa watu wetu hapa.
Mara. Mm. Mm.
Yaani mtu mwingine hujamkosea, lakini ako na chuki na wewe, anasikia kwamba ungekuwa hata usaenda ingekuwa vizuri.
Mm. Vizuri.
Hiyo ndio inaleta mambo kama hii, unapata visanga visanga inafanyi.
Mhm.
Haya, pengine hizi visanga havifanyikangi rahisi, lakini unapata unaenda kuamka tu unapata vitu imefanyika mbaya mbaya.
Mhm. Na hizi vitu hasa ukiangalia, tuseme haswa wewe ukiangalia hizi vitu huwa zinaletwa na nini?
Ni shetani.
Ni makanisa hayapo hapa, labda ni wahubiri hawako ama kanisa ziko?
Kanisa iko, wahubiri wako wanahubiri neno.
Mm. Ni nini haswa unaona inachangia hizi visa? Mara wachawi, mara sijui wizi, mara
Hao watu kitu ya kwanza hawana imani, hawana upendo. Haya, najua kitu ya kwanza Mungu alisema watu tukae nao ni upendo.
Upendo.
Kati ya sheria zote ambazo aliweka, watu tukae na imani, tukae na upendo.
Upendo.
Hiyo ndio hakuna hapa kwetu.
Mm.
Sasa vitu kama hizo, wakati mtu mwingine afikirii vizuri juu yako, anaweza kuwa mtu anatoka mbali ama mtu wa mwingine anakuja anafanya vitu hapa hapa kwako. Halafu wewe mnauana na huyo ndugu yako kabisa.
Mm.
Hizo vitu ndio zinaendelea hapa. Mtu anasikia sauti yenye inafanana yako, lakini unapata anatoa ushahidi kwamba nilimsikia.
Mm. Ule.
Sasa ulisikia,
Mm.
na wakiwekwa kwa room mwingine waongee, unaweza chagua ni nani?
Mhm.
Napata mtu anashangaa. So hapa ni kwetu, shida ilinipata wakati nilikamatwa ghafla, eti kuna mauaji imefanyika mahali, napelekwa ndani ya gereza.
Anashangaa. Mhm. Mhm.
Gereza nilifika ndani na nilikabiliana sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu huko mahali nilikuwa huko gerezani.
Hapo gerezani. Mhm.
Nilikuwa nikimtumainia Mungu, nikasema kwamba yeye ndiye atanilinda na yeye ndiye ameniweka, amenileta umbali huu mahali nimefika saa hii, saa hii.
Mm.
So nilikabiliana na hali yote, ingawaje mambo ilikuwa hapo ni mambo ingine ngumu sana, kwamba unaona zile vitu zenye hujaiona. Kitu ya kwanza manguli, chakula haikuwa kawaida hapo gerezani.
Hapo gerezani hamkuwa mnakula vizuri.
Hapana, huko huwezi kula vizuri, huko unakula kuzuia kidogo tu, yani chakula ilikuwa ni kuonja.
Mm. Ni kuonja. Mhm.
Pengine hata mboga unaweza sikia maharagwe imeletwa, lakini usiiona hata kuiona, uone tu supu.
Mm.
Na hata hiyo supu pengine unaweza pewa tena unyang'anywe, kwa sababu wewe sasa umeingia mgeni ujiele, unapewa tena unapewa, unaambiwa wewe umetoka juzi nyumbani, hata kitunguu ichaisha kwa mwili, wewe leta bwana.
Aha. Mhm. Uchielewe. Inaenda. Mm. Mm. Mm.
Sasa inabidi unatuli.
Unatulia.
Ndio pia wewe unashika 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 pole pole, ukishika pole pole, ukishika pole pole, unapata pia wewe umekuwa mwenyeji sasa, ndio unaanza kuishi maisha at least.
Pole pole. Mhm. Mwenyeji sasa. Mm. Mhm.
Lakini hata uishi namna gani maisha at least, kuna vile umezuiliwa vitu mingi. Kitu ya kwanza, huwezi onana na soda, hiyo ni hatia, ni hatia.
Mhm. Soda pale gerezani hata huwezi tuma askari umwambie enda uninunue.
Soda ni hatia, no, soda ni hatia. Mkate ni hatia.
Hai. Aha.
Yeah.
Mhm.
Haya, kitu kama ugali yenye imeiva ni hatia.
Ugali yenye imeiva. Kwani yenye ulikuwa na
Maharagwe yenye imeiva vizuri ni hatia. Sukuma mzuri ni hatia. Yenye imekaangwa hakuna sukuma.
Ni kuchemshwa?
Sukuma ni maji inachemshwa, sukuma inaletwa na mwagwa ndani. Halafu mafuta inaweza wekwa tu kidogo juu ile top layer.
Top layer.
Yaani imewekwa tu, imemwagiliwa, si iko kwa meko. Hapana, imewekwa hapo chini. So mimi kitu naambia watu, msipende gereza. Gereza sio mahali mzuri kabisa. Siwezi kubali mpaka Mungu arudi. Gereza ni mahali kubaya sana. Niache, unapata mwanaume mwingine wanalala na mwanaume mwingine kwa sababu amekaa miaka mingi sasa, wamekaa hapo miaka mingi, hata mwanamke kuona ni shida.
Hapo gerezani? So ni watu wanapewa rooms, wanakaa kila mtu room yake hapo gerezani ama?
Kuna nyumba tofauti tofauti, kuna ward. Sasa wacha nikufundishe vizuri. Kuna ward. Ward ni nini? Ward ni nyumba kubwa mahali watu wanalala watu 90 hapo ndani, tena wanatoshea, iko na choo ndani.
Vitanda ziko, ngazi.
Hakuna vitanda jela, hakuna hata mattress jela.
Hakuna?
Jela unalala kwa floor, sio floor yenye imetengenezwa vizuri kama hii yako kwa nyumba. Ni mahali unalala, kesho ukiamka hii sehemu ama hii unasema Yesu ni Bwana.
Hey.
Ni mahali unalala, kesho ukiamka unasema Yesu ni Bwana.
Ni pwani.
Unaomba Mungu paka ni mahali hata mtu mwenye kabisa ajui Mungu inabidi ajue yeye.
Anamjua.
Ndio
Hiyo ndio masaa anamuhitaji kabisa, anamuomba.
huko Mungu, huko niliita Mungu paka nikachoka. Nilimuita paka nikachoka.
Ukachoka.
Lakini nikasema wacha huyo Mungu anitie nguvu nisichoke. Hapana.
Kwa ufupi labda
Nikaendelea kumuita paka nikamaliza, paka akanionekania, paka saa hizi niko hapa.
Kwa ufupi labda wapenzi watazamaji wanajiuliza mbona akashikwa pale. Unaweza tuelezea tu kifupi kwamba ni nini haswa ilifanya ukajipata pale gerezani? Kifupi tu.
Huko kuna washukiwa. Kuna wamama walishukiwa kwamba ni wachawi katika jiji la Nyagonyo hapa kwetu Marani. So waliweza kuuawa. Wakati waliuawa, waliuliwa na watu. Mob justice, watu ambao walikuwa lakini baadhi ya watu waliweza kujulikana kwamba nani mtu fulani fulani na yeye walihusika katika hiyo mauaji.
Wewe
So ikakuwa kwamba ni kushukiwa tu, unakamatwa, unapelekwa huko ndani koti.
ni kushukiwa.
Kitu yenye ilifanya mpaka koti kakuja ni ijue, yani kuleta ukweli, ni huyu ametenda ama hajatenda, ndio ukweli inapatikana kotini.
Kuleta ukweli. So ni allegations kwamba labda ulikuwa mmoja wa wale ambao mlichoma wachawi.
Eti kuna wachawi
Oh, so hiyo.
So lakini Mungu alinionekania pia. Mungu alikataa kwamba huyu ukweli hakuhusika mambo kama hii, na kweli mimi sikuhusika, hata sijui mahali wameuliwa wamewekwa ni sehemu gani.
Hakuhusika.
Ni vitu tu nasikia, na kitu yenye umesikia huwezi ambia mahakama, unaambia ile kitu yenye umeona na naona
Na maji. Kwa ufupi sasa, tuachane na hayo ambayo yalikufanya ukashikwa. Tulikuwa tujue kwamba pale gerezani maisha yako vipi. Umesema vyakula, hata saa zingine vyakula ni hatia kukula, lakini kuna vile serikali imehurumia Wakenya, inawaambia kwamba mnaweza kula kidogo at least kusustain.
iko baadhi ya vyakula. Kuna welfares. Hao ni wale watu ambao wamewekwa katika vitengo tofauti tofauti, kwamba kuna mwenye anashughulika na simu. Kuna watu unapata mtu anakamatwa bila wazazi wake ama familia yake kutojua. So kuna hiyo simu ya prison yenye unapewa, unawafahamisha kwamba nilikamatwa hivi na hivi, niko mahali fulani.
Fulani.
Haya, kuna welfare wa kuandikia, ukiandika pesa, ukikamatwa na pesa, kuna mahali unaandika pesa yako. Hapo mahali unaandika pesa yako unapewa namba ya kantini. Iko wakati welfare atakuja, ataandika mkate, aandike na maziwa. Maybe sabuni hauna na uko na pesa. Watu wako wako mbali wa kufikira hizi. Hapo ndio unaandika hizo vitu unaletewa. Na ni once once. Sio leo, hata kama uko ni 10,000 na umegonjeka, yaani unataka ukule vizuri, uoni.
So ukileta. Unataka ukule kuku, Utumane labda uambie askari nisaidie niletee ka.
Haji, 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 haji. Waachana. Aye, aye. Hata askari mwenye atapatikana amekuletea kuku,
Uwezi. Hiyo ni hatia kwake.
huyo sijui vile atafanyiwa.
Aha.
Atafanyiwa mbaya, mbaya, mbaya zaidi.
Pale gerezani labda ulikumbana na nini, maisha yako yali
Kulikuwa na magonjwa, lakini naomba Mungu sikugonjeka hata siku moja. Haya, bado kulikuwa na congestion, lakini naomba Mungu alinisaidia nikakuwa in charge ya hao watu. So nilikuwa nikilala vizuri.
Vizuri.
Na wacha nikudifferentiate hizi vitu vizuri. Mtu mwenye amekamatwa na kesi ndogo analala mbaya zaidi ndiye asiende kurudia kuiba kuku ama ndizi. Mtu mwenye amekamatwa na capital offense, wacha tuende ya pili. Kuna huyo mtu wa kuangalia watoto wadogo. Huyo mtu pia yeye analala mbaya kidogo, lakini sio mbaya sana.
Kuangalia unamaanisha aje?
Yule mtu anachokosa, yani analala na watoto wa shule.
Oh, mwanaume mwenye ana
Analala na watoto wa shule, wasichana watoto wa shule. Akikamatwa analala mahali kusuri, lakini sio kusuri sana.
Sana.
Haya, kuna mtu mwenye amefanya capital offenses kama i.e. murder ama robbery, robbery with violence. Huyo sasa ni mtu mwenye anajulikana kwamba maisha yake ni jela iko, kwa sababu ukifungwa hiyo kesi ya murder unafungwa either condemn life or miaka 30 kwenda juu, kama umeua kama umeiba robbery with violence, kama umekamata mtu ukanyang'anya mali yake yote na ukaumiza yeye, hiyo unafungwa death sentence.
Umeona.
Sasa death sentence, huyo mtu mwenye ako na hizo kesi inabidi alale vizuri, akule vizuri, chakula yenye anakula ni afadhali kuliko hii ya petty cases.
Pia analala vizuri. Ni tofauti.
Ndio asifikirie mbaya, akikula hivyo ndio asifikirie mbaya.
Ndio asifikirie mbaya.
Lakini hawa wakuku hata sukuma iko maji toka bwana, songa mbele.
Anaweza jiua. Ni maji tu.
So hawa watu wenye wanafanya kesi ndogo ndogo, mimi nawahimiza kwamba achana mambo kama hiyo, na hata hufai kukosa, hata ikuwe hiyo kesi.
Ndio wanaumia sana.
Nisikuambie uende kuua mtu ndio uende kukula vizuri. Haki utateseka. Utakuja kama umerawitiwa na wanaume wengine wako huko wamemaliza miaka 10, hawajawahi ona mwanamke. Wakikuona kutoka kwa mlango, wewe ndio msichana sasa.
Ah.
Wewe ndio mwanamke. Ukiingia wewe mgeni hawajawahi ona msichana,
Na muwezi ripoti hizo cases pale ndani, muambie askari kwamba kuna
utaripoti mara ngapi? Hii dunia utaripoti mara ngapi? Na ujue hizo vitu hazifanyikangi practically. Mimi mwenye naongea ni mtu mwenye nimekuwa hapo ndani. I know huko kuna sheria. Sheria yenye iko huko, kitu yenye umeona ndio utaona. So hata nikipita nione, sijaona.
Ndio utaona.
Unaona?
Eh?
Hata nikipita nione, sijaona.
Utaona hiyo. Juu ukiona inaweza ukisema ume
Juu mtu mwenye anaona, unajua jela pia kuna kuanga na kifo hapo ndani. Hata watu wamewahi uawa jela na unauliwa kabisa, kwa sababu wewe unatoa siri, na siri yenye iko huko, hata nyumba yenye mnakaa iko siri. Unaambiwa kwamba siri ya nyumba, ukipita hii mlango kwenda hapo nje, ile mambo yenye tulifanya hapa ndani ishie.
Iachie hapo. Iishie hapo.
Na hii mambo sasa ya kurawitiana, unapata kuna mtu amesimama, uwezi wapata. Umewahi pata paka ikifanya mambo yake, inakuja tu na watoto ikileta, lakini uwezi yo.
Hapana. Watoto. Huwezi hapo.
So kuna mtu unapata amesimama hivi, unadhani aoni, kumbe ni ameweka hao watu, yeye hapa nje ni kushiba. Sasa atakula vizuri wakimali na waendi kukaa, ni kuingia hii tandira.
Wakimaliza. Run.
So lazima unakana.
Akili.
Lakini mtu mwenye anafanya vitu kama hizo sio watu wote, ni watu wachache wachache wenye hawana tumaini, hawana maisha yake, yani wanadhani kwamba hakuna maisha ya kesho.
Wale wenye wamefungwa maisha.
Wale watu wenye wamefungwa. Najua mimi nilikuwa rumandi. Rumandi nilikuwa nafaa hii nguo yangu tu. Lakini kuna capital, nguo za capital offenses mnafaa. Halafu hizi zako unafaa tu ukienda kotini.
Okay.
Hata unaweza badilishia uambie ile ilichafuka kidogo kwa sababu hakukuwa na spare. Unaona? Sasa mtu mwenye anafanya mambo kama hiyo ni yule mtu ambaye amefungwa, hana matumaini. Yeye anaona kwamba maisha yake ni ya but kitu yenye anawahimiza hata wafungwa Hata serikali yetu. Hii maisha hata ukifungwa condemn, hata ukifungwa, kwa sababu mimi nimeona mtu amefungwa condemn na saizi vile anaongea anaitwa hata Cyrus Mose. Mtu mwenye amefungwa condemn saizi yako nje. Amesomewa kotini, alikuwa na kesi ya robbery with violence, imefika kotini amesomewa na amesomewa kwamba umeachiliwa kulingana na mahakama ile ya juu High Court. Najua hii kesi alikuwa anafanya law court robbery. High Court imeona kwamba kuna mahali alidhulumiwa.
Alidhulumiwa.
So wakipitia hiyo proceedings yake wanapata kwamba kuna dhuluma ilifanyika kwamba atulingani ule judge mwenye anafanya law court na mwenye ako high court, high court yako na akili mingi, ako na ujuzi mingi kuliko mwenye ako law court.
Roko.
Kuna mahali aliteresa. Kule kuteresa ni ile maombi yetu sisi wenye tumekama kwamba huyu jaji aterese anifunge kituruma kama ama asahau kuandika vitu vingine.
Umekamata.
Tunamuombeanga paka kuna ile apili yenye unaweza tuma usifunguliwe. Lakini ile maombi yenye tunafanya maombi paka akiandika anasahau anaandika kitu tofauti.
Tofauti.
Ndio jaji wa high court akienda kuangalia anapata kwamba nimedhulumia.
Umedhulumiwa.
So ile maombi yote hata jaji mahali wananisikiza watashangaa. Ile maombi yenye tunawafanyia unaombea huko, ile maombi yenye inafanyika huko, hakuna hii dunia mzima nimewahi, hakuna kanisa nimewahi enda nione maombi yenye inafanyika inatoshana na ile.
So kuna kuomba pale ndani sana. Ya gereza.
Ni maombi yenye iko juu kabisa, yani ni maombi yenye watu wanaomba, kumbe shida inafanya anamuita Mungu.
Genuinely. Mtu anajua Mungu.
Pata mtu anaita Mungu sana, kwamba kama una shida unaita Mungu.
Hapana.
Lakini mimi sasa saa hii mahali niko saa hii na ile sheria yenye nilisomea, vitu yenye nilipitia, niwe na pesa nisiwe nayo, bado nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye analeta hiyo mali yote.
Mungu. So labda pale gerezani ulikaa muda gani?
Nikaa miaka 3 full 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 combat, miaka 3, 3 years full.
Miaka 3. Labda familia yako uliacha vipi, bibi yako, watoto?
Nilikuwa na bibi mtarajiwa,
Oh, huku umeoa.
alikuwa amalize kosi yenye alikuwa anafanya, ndio sasa tuoane kabisa, tukae pamoja.
So vile umekuja nyumbani mumeoana.
Tumeoana namna gani kama ameolewa? Nimekuja nikapata ameoleka.
Oh, pole. Ashaoleka.
Sasa sasa I'm single, single boy searching.
Sachi. You are mingling.
And I hope God will open, God will hear my prayers.
Okay, labda wale wapenzi watazamaji ambao wanatutazama pale, kuna mwenye angependa, si utapeana namba final?
Namba nitapeana.
Sawa. So labda maisha yako yaliathirika vipi ukiwa pale gerezani, ama hakuna mabadiliko yoyote pale penye ulienda umerudi?
Mimi maisha yangu naweza sema katika gereza nayo si makosa nilifanya. Ni Mungu alikuwa anatafuta jinsi naweza kuwa, jinsi naweza hutulia watu, jinsi naweza hubiria watu, naweza ambia watu maneno, mtu mwenye alikuwa anafikiria mbaya afikirie vizuri.
Vizuri.
So ule ni Mungu alikuwa ananitafuta na amenipata. Na saa hii mimi ni mtu wa Mungu, kanisa ninaenda namtukuza usiku na mchana. Hata ninavyotembea kwa barabara.
So hapa awali huko unaenda kanisa?
Mimi nilikuwa nafanya kazi siku 7 full.
Huko unajua mambo na kanisa ni nini?
Sasa huko ndani kanisa mimi nilikuwa naona pesa. Mambo ya kanisa, hizi vitu unajua ni vitu siku hivi na simeona ni kama hii nguo imependeza. Anyway, huko ndani ndio nimepatana na Mungu katika jela huko. Mimi ndio nimepatana na Mungu na nikasoma Biblia.
Ndio ukaanza sasa ku
Sasa hizi niko na certificate mingi sana na Biblia siko kwa nyumba. Sasa ulikuwa ukisoma ukimaliza course unapewa Biblia. Unapewa Biblia na certificate. Niko paka na diploma.
So kuna masomo pale gerezani pia.
Kuna masomo pale gerezani. Paka sheria unaweza somea.
Masomo ya
Kuna FCM International Training Center, World Bible School, kuna hii masomo inaitwa Mwanaume Shujaa. Unasoma unajua, yaani unajiamini kwamba wewe ni mwanaume.
mwanaume.
Haya, kuna Lamb and Right. Unasomea mambo ya Biblia kiundani. Haya, Discover iko, Discover Bible School iko. Kujua ukweli. Kujua ukweli mambo na Mungu.
Wa Mungu kujua ukweli iko.
Mm. Mm. Mm.
Kuna courses nilisoma, in fact niko na certificate 8 as I talking right now, siko kwa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Na sheria pia nilisoma kidogo kidogo, bado niko na stakabadhi zangu hapo. I can produce it if you need it even right now.
Mm. Sawa sawa. Kiufupi, labda tungependa kumalizia, ungependa kuambia wale wapenzi watazamaji vipi kuhusiana na haya maisha sasa ya dunia? Ndio watu wasijipate katika hali hiyo. Kwa ufupi waelezee.
Mara ya kwanza before hata niwaambie hivi, nataka kusema kwamba nilikuwa na plan zangu hiyo awali, wakati bado sijakamatwa.
Mm. Mm.
Ilikuwa nijenge nyumba, pia nikileta huyo bibi apate mahali pa kukaa.
Mm.
Nilinunua mabati na pesa yenye nilikuwa nafanya, unajua mimi nilikuwa acting, so tulikuwa tunapata kitu hapo, kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Haya, nikaweka kidogo kidogo, chasa ikafika.
Jaza kidogo. Mm.
Na mama pia akaniambia ukifikisha mabati 30 na kuongeza 10.
Mm.
Ukweli nilijituma mbele na nyuma, nikachika.
Chaka buya bono.
Mm.
Bono nachete ngetuma rende buna omoibori antebeti ng'a buna orarete amabati 30 ninkomentere amabati ande arenga 10.
10. Mm.
Nikajituma usiku na mchana, nakazana kabisa, nikaleta hiyo mabati yani 30, na yeye akasema 10 iko hapa.
10. 30. Kuongeza. Mm.
Ukweli alileta na alinipea.
Mm. Mm.
Sasa wacha ifike nikamatwe.
Mm.
Ukamatwe, unajua nahitaji ukisha kamatwa ujue kitu kabisa yenye itakutoa ndani ni Mungu atakutoa ndani pamoja na pesa yenye utakuwa na
Mm.
mama unajua iko watu wanangoja upate shida ndio wapate nafasi ya kuingilia mali yako. So waliingilia ndani wakasema, oh, sema oh, leta pesa tukusaidie namna hii, tusaidie huyo mtoto yako. Akauza nini, unajua ile mabati yangu yote, akakuwa anatembelea hiyo pesa kwa barabara na ndeni.
Yote. Mm.
Akikuja kotini ni hiyo pesa anatumia. Wakora wako hapo wamevaa suti kiuchanja, wanakuja leta 10,000, nipite huko nipitishe niandike vitu vingine apewe pondi.
Mhm.
Pondi hakuna, sikupewa pondi hata. Nimefanya kesi miaka 3 na nimemaliza.
Mm. Mm.
So
Mm.
vitu yangu iliharibika.
Mhm.
In fact niko nyuma nyuma zaidi saa hii.
Mm.
Sasa vile hakuna tena, nataka kuanza fresh ndio nione kama nitajenga nyumba.
So mabati yenye ulinunua hakuna. Mhm.
So tena sijui vile nitajituma. Unajua ile chakula yenye nilikuwa nakula huko ndani ni tofauti na hii ya hapa nje.
Mhm. Mhm.
So inabidi ni pole pole, nikule pole pole, alafu ndio nipate nguvu, nipate hiyo vitu.
Mm. Mabati. Mm.
So kitu yenye nilikuwa naambia watazamaji, mimi nilikamatwa bure kabisa, hakuna kitu yenye nilifanya hata na saa hii, na mimi sina lawama na mtu yeyote.
Mm.
Sisemi kwamba nilikosewa. Mimi nimejirudia na nikaamua nikasema kwamba ni Mungu alikuwa ananitafuta.
Mhm.
So kama Mungu alikuwa ananitafuta na tumepatana na Mungu. Sasa katika maandiko Mungu anasema kwamba tumtafute kwanza, mambo ingine atatuzidishia.
Natafuata. Mm.
So mimi nimeamua kumrudia Mungu kwa njia ya imani.
Mhm.
Nirudie Mungu na Mungu atanisaidia. Najua hata hiyo nyumba, hata mtazamaji kuna mmoja anaweza jitolea aseme hata nyumba ya mabati 10. Najua hiyo ni nyumba, hiyo ni nyumba kubwa.
Hiyo ni nyumba kubwa. Mm.
Mwingine anaweza sema wacha nimsaidie hata kitu moja, hata meza, akae na hizo So mimi nasema hivi, kati ya wale watu ambao wanafanya fanya visanga ama watu ambao wanapenda kushuhudia mahali visanga inafanyika, tafadhali nawaomba mjiepushe kabisa, kwa sababu hiyo mambo inaletanga, yani kitu kidogo tu inaletanga shida mpaka maisha ya mtu inaharibika kabisa.
Hizo vitu. Mhm.
Unapata mtu maisha, kama sasa maisha yangu kidogo niche.
Mhm.
Imagine ma accusers wangu tulikuwa accused 16, tukatoka watu 12, wanne wakabaki ndani, watatu wamefungwa miaka 40 40.
Mhm.
Ni siku gani watakuja?
Hey, miaka 40 yote.
40 40 watakuja lini hapa?
Mhm.
Do you think watakuja hivyo rahisi? Na mahakama yenye imewafunga ni mahakama ya juu, High Court.
Sio rahisi. Mm.
Kutuma apili ni 5 years ndio ikuje kwenda Kenya Court.
Mm.
Imagine sasa hata mwaka haijaisha na wamefungwa.
Mm.
Apili inakuja after 5 years. Tutakuwa wapi?
Hiyo ni mbali sana.
Si unaona?
Mm.
Nataka kusema kwamba
Mhm.
wacha Mungu atusaidie sisi sote.
Mhm.
Na mahali mtu yeyote saizi anasikia hii sauti asema amina.
Mm.
Kwa sababu Kuamuka utoke uende kazi tena urudi, sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Mimi vile niko hivi, nimekuja na watu wangu wakashangilia, wakafurahia nilipotoka gerezani.
Ulipotoka gerezani. Mhm.
Hiyo miaka 3 nimesukuma hiyo, nimesukuma miaka mingi sana. Hiyo miaka 3.
Mm. Mm.
Imagine hii miaka 3 hakuna kitu yenye nilikuwa napata hata nagini hata shilingi moja.
Mhm.
Imagine kupoteza miaka 3 free.
Nothing.
12 months, 12 months, 12 months full.
Mm. Mm.
Hiyo ni 36.
Mhm.
36 months full.
Mm.
Hakuna kitu, sijanunua hata kijiko.
Mm.
Kijiko tu kijiko.
Hakuna kitu hata umepoteza zenye ulikuwa nazo.
Hata lollipop, hata polygam. Hata nimepoteza kwanza vitu yenye nilikuwa nayo, naona imeuzwa.
Mm.
Kuku ziliuzwa zote.
Mhm.
Eti pesa inisaidie.
Mm. Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Saizi niko na pikipiki ya kasini yangu. Sasa kwa sababu yeye hajui kuendesha, mimi naendelea kusukuma tu pole pole ili nipate sabuni, pata hata kitu yenye hata ule msasi mwenye alikuwa anashughulika apate kitu akule, kwa sababu alitumia pesa, alitembea na miguu mpaka akazeeka.
Mm.
Saizi naomba Mungu anisaidie, anipe nguvu, anipe hekima na maarifa.
Mhm. Mhm. So
Huyo mama yangu pia apate kukula vizuri, kwa sababu mimi nimerudi.
hapa awali ulisema kwamba ulikuwa unafanya mambo na acting kabla ushikwe.
Mambo na acting,
So umeachana na hiyo mambo na acting ama bado?
mambo ya comedian siwezi kuacha.
Mhm.
Hiyo ndio nafanya kabisa.
Na labda ulikuwa unafanya comedy yako wapi?
Hapo kwa Papa Antivirus,
Labda watu wajaribu kukufuatilia wakujue.
mtu anaweza fungua channel yenye inaitwa Omo China TV.
Mchina TV.
Omo China.
Mchina. Mhm.
China vile hiyo jina inaandikwa, unaandika Omo China, Omo China TV.
Mchina. Mhm. Mhm.
Anaweza angalia mahali nilianzia, vile nilikuwa nafanya hapo kazi.
Mhm. Mhm. Kazi.
Haya, kuna channel nyingine hii ya Papa Antivirus.
Mhm.
Bado niliact hapo na akina Mama Safi, akina Cyprian, akina Undande.
Mhm.
Tuliact na watu wengi sana hapo.
Mhm.
Akina Kimuma, akina Kerubo. Watu tuliact hao ni wengi zaidi.
Mhm. Akina Antivirus na hao maactors wengine walichukulia hili jambo vipi wakati
Lulu,
Akina Ruru, pia akina Ruru walikuwa hapo.
akina Ruru Aha.
Sawa.
Walichukulia vipi hili jambo wakati
Bochaberi.
Kwanza Bochaberi walikuja, Ruru walikuja mpaka prison.
ulishikwa? Mm. Mhm.
Walikuja kuna hata CP alikuja mpaka prison.
Mhm. Mhm.
Tukapatana na yeye.
Mm.
Na tulionana na yeye pia, wao walinionea huruma juu ile hali ambayo nilikuwa ni hali mbaya sana.
Mm.
So nashukuru Mungu amenitoa mahali pale, nimefika hapa.
Walikupokea aje hao maactors wengine na maactresses wakati ulirudi, ama walikutoroka wakasema we labda ni muuaji, we ni mshukiwa, we umeshikwa sasa?
Wakati sasa wakati nimerudi, acha nikwambie, ile majina yenye niliitwa yote
Mhm.
Mungu amekataa.
Mhm.
Sasa mimi naitwa pastor. Si ulisikia vile tulikuwa tunatembea, ulisikia mmoja akiniita pastor.
We ni pastor. Mm, mm,
Sasa mimi naitwa pastor.
mm.
Ile mambo ya muuaji, mwizi, mkorofi, ile mambo iliisha.
So walikupokea vizuri?
No, maakta wangu wale wenye tulikuwa tuna act na wao.
Mhm.
In fact tumeonana na wawili watatu.
Mhm.
Cyprian tumeonana na yeye, amenipokea. Papa Antivirus tumeonana na yeye, ingawaje wakati nilikuwa ndani hakunitembelea.
Mhm.
Lakini tumeonana tu na yeye na amenipokea vizuri.
Vizuri.
So Socha Taxi tumeonana na yeye macho kwa macho, amenipokea vizuri, ameninunulia soda nimekunywa, akaniambia wacha Mungu anisaidie.
Mhm.
Na nizidi kumuomba sana kwa imani kwamba amenitoa nisimsahau.
Mbali.
Pia mimi niko na imani kwamba siwezi sahau huyu Mungu ndiri nao.
Mm. Mhm. Ungependa kuwaambia nini wale maactors wengine labda mchakutana na labda in short ungependa kuwaambia nini?
Ningependa kuambia kwamba wakati mtu amepata shida, tafadhali jaribu. Msiwe mnafika mtu karibu wakati mnataka usaidizi. Kwamba mtu akipata shida tupendane, kwa sababu upendo ni sheria ambayo Mungu alisema ndio kuu.
Kubwa.
Wacha tupendane. Wakati wa shida nipende, wakati wa raha pia tupendane tu.
Mhm. Mpende. Mm.
Na mahali wako, namba yenye nilikuwa natumia wakati ule, wakati nilikuwa na ilikuwa tofauti saa, iko tofauti na yenye niko nayo saa hii.
Mhm. Mhm.
So pengine hawaijui hiyo namba.
Mhm. Hawana namba yako.
Na labda wengine hawajui kama umetoka prison.
So nitawapea hiyo namba, na wengine hawajui kama nimetoka. Kama Mama Sabi, I think hajui kama nimetoka. Angekuwa amenitafuta. Bado mimi naendelea kutafuta yeye kwa mtandao, na hata akina Ndande, sijui akina Piento na Chonte hawajui kama nilitoka. Na hata sijawapigia kwa sababu namba zao zimenipotelea kidogo. So nitapeana tu namba yangu, pengine mtazamaji yeyote mwenye atataka kujua zaidi nini ndio inaendelea, mahali niko, vile tunaweza kutana, ndio nipate kiurahisi.
So unaweza wapea hiyo namba at least ndio
So niko na namba ya Safaricom ambayo ni 07, hiyo namba ni 07 17 07 17 29 85 67 67, 07 17 29 85 67. Hiyo ndio namba yangu.
hiyo ndio ya M-Pesa.
Hiyo ndio ya M-Pesa, ndio ya kila kitu.
So
Hiyo ndio namba unaweza pata hapo.
mtu akikutumia kakitu inakuja.
Mtu akituma tu pesa, mimi napata hapo. Hata wakati ile interview yenye nilifanyanga last round, hiyo 2021, wakati bado sijakamatwa, namba yenye nilipeana ni tofauti.
Nitakuwa.
So na ilikuja ikafungwa wakati nilikamatwa. So sikuwa naitumia hadi ikafungwa na ikapeanwa mtu mwingine.
Nitakuwa.
Sasa hizi nilienda kuifuatilia nikapata kwamba mtu mwingine mwenye amepewa hiyo namba sijui anaitwa Peter Mbiti. Safaricom akaniambia tu utatumia hii yenye iko. Sasa nikaamua kutumia hii 0717.
Okay. La mwisho labda ungependa kuwaambia watazamaji?
Mtazamaji, nawashukuru kwa kazi yenu ambayo mnafanya, kwamba mnatusupport mkituona mahali kama hapa, mna subscribe, mna share, mna comment hapo. Pengine siku hizi unajua vitu imeenda YouTube sana sana, TikTok inaona vitu iko inawekwa sana sana, so ukiangalia hapo mtu support tafadhali, na mahali huko unajisikia kwamba unaweza toa usaidizi wako kidogo, hiyo namba ambayo nimepeana hapo unaweza leta usaidizi wako hapo, na tutaendelea kuact pamoja na waahidi kwamba hivi karibuni tukiwa na CP, tukiwa na ndugu yangu hapa, kazi tutafanya na tutaendelea kuwafunza mengi kiundani. Kama mtu unataka usaidizi, mtoto wako amekamatwa, vile unaweza msaidia, unaweza piga hiyo namba, naweza kudirect, naweza kuja mpaka hapo, juu pikipiki iko hapa, mafuta tu ninaweka na kufika hapo, tunaongea practically na tunaenda tunamuona na kuadvise vile tutafanya, tunatafuta hadi huyo mtoto wakati anaenda kotini.
Unamuadvise.
Mimi niliapa kwamba nitamtumikia Mungu. Ile kiapo ambao nilisema kwamba nitatumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni upi? Kuenda kutembelea mayatima walio na shida. Hiyo sasa ndio ile kumtumikia Mungu, kwamba nisaidie walemavu, nisaidie mtu yeyote mwenye anataka usaidizi, mimi namsaidia kama niko na vile mimi nimesema niko na shida hivi na hivi, najua kwamba kuna hao wapenzi watazamaji watanisaidia kwa njia ya imani. So nawashukuru sana na tuzidi kuwa pamoja, na Mungu atujalie, atupe upendo, amani, na watu wetu pia wa Marani nawaambia kwamba tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuache vitu ndogo ndogo, tushirikiane.
Tuache vitu ndogo ndogo hizi zinaleta jina ya Marani inuke juu.
Wacha kuniona iinuke juu. Kama saizi akta mkubwa unaona ninatoka Marani, jina ya Marani ikae juu.
Marani juu.
Pia kuna vijana wako most talented hapa kwetu Marani, pia wao nawahimiza kwamba wasifiche talanta zao, wakuje. Kama mimi mmoja wao nitawa advise, nitawapea platinum juu sasa unajua ukinijua huyu amenijua na mwingine na mwingine, pia mimi naweza leta mwingine pia yeye ajulikane hivyo.
Hivyo.
But acting naanza hivi karibuni, na naomba Mungu atusaidie.
Lile jina lako la acting ilikuwa ni
Ile jina yangu la acting ilikuwa Kenya One.
Kenya One.
Kenya One.
Utabadilisha ama utaendelea nayo?
Ukipata hapo hiyo jina Kenya One, kwa sababu watu wameizoea sana hiyo, nitaendelea tu kutumia, iwe channel gani, iwe yako, iwe ya huyu, iwe ya mtu yeyote mwenye atafungua channel na anahitaji tufanye kazi pamoja.
Ndio utaendelea nayo.
Mimi ni roho safi Ni sura tu iko namna hii, lakini ukiingia ndani roho ni safi ya Ken Masusa.
Ni roho safi. Eh.
Yaani roho safi. Yeah.
Okay. Aha.
So mimi sina maneno mingi.
Aha. Sawa. Tunashukuru sana wapenzi watazamaji wa Isaac Media TV. Tumefika kikomo, na labda ungependa kujua mengi zaidi kuhusiana na huyu ndugu yetu, amepeana namba hapo, mpigie. Labda ungependa kumupa support yeyote, labda afikishe mapati 30 yenye aliambiwa, yenye alijaribu akang'ang'ana akafikisha, kisha baadaye tena ikatumika kwa labda kumsaidia atoke pale gerezani, utaweza msaidia. Hata ukimpa mapati moja utakuwa umemsaidia kabisa. Na labda ushauri wowote ungependa kumpa, ama labda ungependa akusaidie kivyovyote vile, wale actors ambao mnachipuka, labda mungependa kujua zaidi kuhusiana na kuact inalipa vipi, msikose kumtembelea ama kumpigia simu, labda atawaelezea mengi zaidi. Nimeshukuru sana kwa muda wako. May God bless you, na najua kwamba Mungu atakusaidia na alikuwa na lengo la kukupeleka pale.
Thank you. Thank you very much.
Usiache kumwabudu na kumuomba. Sawa sawa.
Nitazidi kabisa.
Asante.
Haya.
Shukrani wapenzi watazamaji.